Wakati Yakobo anawabariki wanawe, anasema Reubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, ulikuwa na nguvu kuliko wote, lakini usiwe na ukuu. Kuna aina ya watu familia walizoko, sio hapa lakini kuna mipaka ilishachorwa kwamba hamna kuwa watu wakuu. Unaona kabisa nafasi hiyo hapo imepatikana kwa ajili yake. Wanakuja wenye vigezo kama vyake, yeye anawazidi ziada. Hawa wengine wana uwezo ya mkini mdogo, ila yeye akifika pale itatokea ya kutokea tu, atamwambia hata vaa yako hatujaipenda, tumekunyima hiyo nafasi. Kuvaa tu eti. Just kuvaa, yani anaambiwa unavyoonekana hivyo kwenye passport hautatoka vizuri. Imagine yani. Ninyi mnaona tatizo ni alivyochomekea eti mkanda umeenda hivi bara, ninyi mnadhani hiyo ni sababu, kumbe ni mpaka rohoni umepelekea kisababu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.